Wazazi, jamii pamoja na wananchi wote wanatakiwa kutengeneza utamaduni wa kuwa walinzi wa watoto wao muda wote, wawapo shuleni au wawapo nyumbani au mazingira yoyote yale, ili waweze kuwa salama kuepukana na vishawishi na hasa matendo ambayo yanaweza kusababisha kuenea au kusambazwa kwa ugonjwa wa ukimwi. La pili ni kwa watoto wenyewe. Watoto wetu shuleni wanafundishwa. Sasa hivi mitaala yetu imekuwa rafiki, imeingiza masuala mtambuka, wanafundishwa mbinu mbalimbali na kupitia program tofauti tofauti kama hii inayofanyika hapa leo Kilosa, ni kwa ajili ya kuwajengea stadi za maisha. Watoto hawa wakishajengewa stadi za maisha, tunachowaomba na tunachowasihi kama viongozi wao na kama walezi wao na mimi kama mama, ninamsihi mtoto wa kike anayejitambua aanze kujitambua yeye mwenyewe, kusema hapana.
Hapa tunajifunza juu ya vitu mbalimbali ikiwemo stadi za maisha, njia za kujikinga na virusi vya ukimwi na masomo mbalimbali ya darasani. Katika stadi za maisha kuna mambo mengi ikiwepo usafi, kujithamini, jinsi ya kushirikiana na wenzako katika mambo mbalimbali. Na pia katika masomo ya darasani tutafundishwa masomo mengi ambayo masomo hayo yatafundishwa elimu tofauti na wale tuliokuwepo nao shuleni kwetu Mazinyungu. Kwa hiyo tutaingiza kitu ambacho ni tofauti, ambacho nitakuwa ni kizuri kwetu kwa muda mfupi. Pia katika njia za kujikinga na virusi vya ukimwi tutajifunza zile njia mbalimbali ambazo zinaweza kutuepusha na kupata ukimwi ambazo tutazipata hapa na tutaenda kuwaambia wenzetu huko mashuleni kwetu ili kusambaza hii habari ambayo tunaweza kujikinga na virusi vya ukimwi.
Kuongezea uwezo katika masomo ya sayansi, yani fizikia, kemia, biolojia na hesabu, lakini kwa kuzingatia kuwa lugha inayotumika kufundisha katika shule za sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, cha tano mpaka cha sita na chuo kikuu ni lugha ya Kiingereza, pia kuwaongezea uwezo wa kukimanya na kukimudu Kiingereza. Lakini tatu, lengo langu kubwa, ukizingatia kuwa wanafunzi wote wanaosoma shule za kata sio shule za bweni, ni shule za kutwa. Tuweze kuwakutanisha wanafunzi wa kike kutoka shule zote katika jimbo hili la Kilosa, hizi shule 22, ili wafahamiane, lakini pia waanze kuzoea mazingira ya kuwa mbali na nyumbani, lakini pia mazingira ya bweni, ili wakijaliwa na wakifanikiwa kwenda kidato cha tano cha sita, kwenda chuo cha ualimu, kwenda chuo cha uuguzi, kwenda VETA, tayari wawe taratibu wameanza kuzoea maisha ya kukaa bweni. Ukikumbuka miaka ya 60 na 70, hatukuwa na shule nyingi za kutwa. Shule nyingi zilikuwa ni za bweni. Sasa shule nyingi ni za kutwa. Kwa hiyo lengo lilikuwa hilo. La nne ni kuwawezesha sasa wasichana hawa kuunda mtandao wa wao wenyewe kufahamiana, lakini na kuunda klabu katika shule zao ambazo zitakuwa na uendelevu wa